Unateswa na roho za madeni, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, ninaipiga hiyo nguvu ya madeni. Shetani amehakikisha uingie kwenye madeni ambayo alikuwa anajua ya kwamba hautajinasua. Benki inakaribia kuuza nyumba zako na magari yako na mashamba yako kwa sababu ya kudaiwa madeni ambayo hata haujui ya kwamba uliingiaje katika madeni hayo. Watu wengine wameugua pressure, wana pressure, shinikizo la damu. Wengine wameparalyze kwa sababu ya madeni. Ninaikemea hiyo roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Shetani ameshika katika eneo lako la uchumi. Umeshindwa hata kulipa kodi ya nyumba, umeshindwa hata kulipia pango sehemu ambapo umeweka biashara. Wanataka wakufukuze katika eneo hilo. Hiyo roho ninaipiga leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Waliokutupia roho ya aibu, kukuaibisha, kukudhalilisha kwa maneno ya uongo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, ninazivunja hizo roho. Kumbuka kitu kimoja ndugu yangu, hata Yesu walisimama mashahidi wa uongo, wakawa wanatamka maneno ya uongo juu yake. Wengine waliapa na kusema tumeona. Kuna watu wameapa katika maisha yako ya kwamba watahakikisha umepotea, ya kwamba watahakikisha umeangamizwa. Leo ninakutangazia kwa mamlaka ya jina la Yesu, Bwana anakuinua tena. Riko sakaraba saka yatarabasika. Waliokuwa wanataka kuona mwisho wako mbaya, Bwana anasema anakuinua tena, anakupatia mwisho kama aliyompatia Ayubu. Ayubu alipoteza watoto wake na mali zake na mashamba yake, lakini Mungu alimpatia fidia. Ayubu akapata watoto wengine wazuri kuliko wale wa mwanzo. Ayubu alipata mali zingine nyingi kuliko zile za mwanzo. Bwana anaenda kutenda katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Amini katika maombi ya rafiki yangu unayenifuatilia TikTok, unayenifuatilia YouTube, unayenifuatilia Instagram, unayenifuatilia Trending na unayenifuatilia Twitter na unayenifuatilia kwenye status ya WhatsApp, ya kwamba mkono wa Mungu unakugusa wewe. Inua viwango vyako vya imani katika maombi haya ya siku 40. Mkono wa Bwana unaenda kukutembelea na utatoa ushuhuda, kwa sababu aliyenisukuma nikuombee ni Bwana wa majeshi aliyekuumba. Katika jina la Yesu Kristo.